Namshukuru Mungu anaendelea kuliimarisha kanisa. Kanisa lake linaendelea kuimarika siku hadi siku. Hatukuacha hivi lilivyo. Na sema tu ni kwa sababu historia haifutiki, lakini mtu akija mwingine anaweza akapotea mazingira. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa kupita maelezo. Niwapongeze na nimpongeze mchungaji kwa kazi hiyo kubwa ya Mungu ambayo inaendelea kufanyika mahali hapa. Haleluya. Lakini pia katika kuifanya kazi ya Mungu, ukiangalia wakati Nehemia alipokuwa akiifanya kazi ya Mungu kujenga Yerusalemu, alikutana na watu waliokuwa wakimtia moyo, wakimwambia kazi yako ni njema. Wengine wanamshika mikono, wanamtegemeza. Wengine wanamwambia tuko pamoja na wewe, tufanye. Lakini upande wa pili kulikuwepo na wengine waliokuwa wapinzani wa hiyo kazi ya Mungu. Wakiona kile kinachofanyika wanaenda wanakebei, wanasema hata unachofanya hakiwezi kikafanikiwa. Wanaenda mbali zaidi, wanasema hiki unachofanya hata akipita mbweha anaangusha ukuta huo unabomoka. Wengine wanaenda wanamvunja moyo kwa maneno, wengine wanafanya mashambulizi ya kimwili kabisa kuhakikisha kitu hicho hakifanikiwi. Lakini libarikiwe jina la Bwana kwamba kazi ya Mungu huwa haizuiliwi na watu. Mungu akiamua kuanzisha jambo, hakuna mwanadamu wa kulizuia. Mchungaji amesema hapa, sisi tuna Mungu, hatuna haja ya kuogopa. Si ni kweli? Ukiwa na Yesu hauna haja ya kuogopa, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuondoa kwenye kile ambacho Mungu anataka kisimamishwe. Kwa hiyo Nehemia alikutana na changamoto, lakini akasimama. Mwisho wa siku anakuja kusema ya kwamba tukajenga ukuta kimo cha nusu ya ukuta, kwa sababu watu walikuwa wana moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi uwepo wangu mahali hapa siku ya leo, nimekuja nina neno la Mungu la kuwatia moyo. Haleluya. Kwamba kazi hii inayoendelea mahali hapa ni kazi njema, ni kazi kubwa, na msife moyo. Yakitokea maneno ya adui ya kuvunja moyo, msiyape nafasi, yapitie huku yasikilize, yapitie huku yaondoke, lakini yasipate nafasi ya kuingia kwenye moyo wako na kuweza kuharibu mtazamo na maono ulionayo. Bwana asifiwe sana. Tutajifunza neno la Mungu, na nitawaomba mniruhusu nikianza kufundisha. Mimi ni mwalimu, ni mhubiri. Nikianza ninaweza nikashuka nikatembea, msijali. Haleluya. Kile ambacho nataka niseme na wewe asubuhi ya leo ni kuhusu kutokukata tamaa. Unaweza ukaandika usikate tamaa. Kukata tamaa ni tendo ambalo linamfanya mtu kuahirisha kufikia malengo aliyojiwekea. Ni jambo ambalo linakusababisha ulikuwa unawaza kufanya jambo fulani, alafu unakutana na jambo ambalo linafanya uahirishe, uone ya kwamba siwezi. Tendo linalokuogopesha, linalokuogofya kwamba siwezi kufika pale ninapopaswa kufika, alafu unaahirisha.
Nasema hili jambo nitafanya wakati mwingine. Kwa hiyo tunaposema usikate tamaa, manake Mungu anataka katika yale yote tuliyojiwekea, tuliyoyapanga, ambayo ni mambo yanayompendeza Mungu. Yale yasiyompendeza Mungu, hata kama unafanyaje, Mungu hawezi kukutia nguvu ukayashinda. Lakini yale yaliyo sambamba na mapenzi ya Mungu, Mungu anasema hakuna cha kukufanya ukashindwa, usikate tamaa. Haleluya. Tunaweza. Maadui wanaweza wakatokea huko nje wakapiga kelele, oh, huyo huyo huyo. Nimejaribu kumsemea huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Nehemia, na sio somo letu la kujifunza habari za Nehemia, lakini ni mfano mzuri wa kazi alikuwa anafanya, kazi ambayo inafanyika kama inayofanyika hapa. Lakini alikutana na challenges ambazo zilikuwa zimvunje moyo. Kwa mtu mwingine angesema, kwani mimi nina shida gani? Si unajua Nehemia alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, alikuwa ni mtu ambaye anakaa kwa mfalme. Kila kinachofanyika kwa mfalme anakiona, vinono vinavyoliwa kwa mfalme anakula, maisha yanayoendelea anayaona, lakini akawa na uchungu na mzigo wa kazi ya Mungu kusema ya kwamba hapana, kwa nini mimi niishi maisha haya ninayoishi alafu nyumbani kwetu panakaa katika hali ya kuharibika? Hiyo ndio sababu iliyomfanya aone kukaa kwa mfalme sio kitu cha kushikamana nacho na kitu kinachofaa. Akaamua kuhamasisha ndugu zake kwamba hapana, twende tukaujenge ukuta wa Yerusalemu, tukaweke mambo yakae vizuri, tusiishi kama watu tusio na Mungu, tuendeni. Akahamasisha. Lakini katika mazingira hayo alikutana na changamoto ambazo hata wale ambao alikuwa akiwahamasisha kwamba tufanye hivi, wanafika wakati wanamgeuka. Watu ambao wanajua kabisa hawa wanadharauliwa na mataifa mengine, watu wanawazomea, wanaona ni maskini wasiofaa. Nimeacha maisha ya kwa mfalme na wahamasisha ili tufanye, bado wanaungana na maadui kunipinga. Bado hakukata tamaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpaka malengo waliokuwa nayo ya kujenga ukuta wa Yerusalemu ulitimia. Hakuacha. Kwa hiyo tunaposema usikate tamaa katika kile ambacho umekianzisha, ambacho ni jambo jema la kimungu, asitokee mtu, isitokee hali, kusitokee shetani wa kuweza kukufanya ukasitisha. Kama hujanielewa, ungekuwa umenielewa ungesema amen. Hapo hapo kumbe mmenielewa sasa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 14, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambiana, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuangamie kwa upanga? Tuangamie kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwa hao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili tuipeleleze ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, na Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Bwana asifiwe sana. Ni maneno ambayo Mungu anasema na kanisa. Tunaweza tukaona ni kama historia ya wana wa Israeli kwa matukio waliopitia, lakini leo naomba uyachukue kwamba ni maneno ambayo Mungu anasema na kanisa leo. Wakati wana wa Israeli wamesafiri kutoka Misri na wamefika kwenye ukingo kuingia Kanaani, Musa alituma wapelelezi. Walipofika kule kwenye nchi ya Kanaani, wakakuta vitu tofauti na walivyokuwa wanatarajia. Kwanza walikuta raia wa nchi ile ni watu wenye nguvu na uwezo wa kivita, kiasi kwamba wao wanajidharau, wanajiona kama mapanzi. Wakaona tunawezaje kuja kuishi humu? Wakakaa, wakazunguka, wakaangalia mazingira yote, kila wanapoenda wanakutana na vitisho. Hao ni watu wenye tabia ya kuangalia mambo kwa hali ya muonekano wa nje. Bwana asifiwe. Lakini sisi watu wa Mungu tunapaswa tuwe na mtazamo wa ndani, mtazamo wa kiimani. Bwana asifiwe. Hatuishi kwa sababu ya vitu tunavyoviona, tunaishi kwa imani, tukiangalia Mungu amesema nini. Kama Mungu amesema mtaingia kwenye nchi hiyo, hata kama unakuta kuna fensi ndefu namna gani, wewe usizuiliwe, nenda tu hivi. Mungu amesema tutaingia. Bwana asifiwe. Usiseme sasa hapa inakuwaje? Wewe endelea, Mungu amesema tutaingia. Hayo ndio mtazamo wa watu wa Mungu. Na kwa kufanya hivyo, nafikiri ukifanya hivyo unashangaa panafunguka njia inafanyaje? Lakini ukikaa ukasema sasa Mungu amesema tutaingia, mbona sasa kuna watu wakubwa, mbona kuna watu wanakula watu, mbona kuna hivi na vipi? Mungu anawaacha mnaishia tu hapo hapo mlipofika. Naona hawa watu waliporudisha taarifa ya upelelezi waliokuwa wamefanya, wale tisa walikuwa ni watu 11, 11, 12. Wakaleta taarifa ya kuogofya kwamba jamani, ile nchi tuliyoambiwa ni hatari. Watu wanaoishi kule ni mapandikizi, ni mabouncer, hatuwezi kupambana nao. Watu wakaogopa, wakafa moyo. Kalebu pamoja na Yoshua wakawa na mtazamo, wakasema ni kweli kinachosemwa ni sawa, Lakini kumbukeni ya kwamba Mungu alisema ile nchi ni yetu. Kuna maziwa, kuna asali, na angalieni matunda tuliyoleta. Yaani hata vitu vilivyoko kule ni vizuri. Kwa hiyo sisi tusiogope kwa sababu ya hao waliopo. Twendeni. Watu wakachukia, wakasema hawa wanataka tukafe, wakataka kuwapiga. Unaona? Kuwaponda kwa mawe. Lakini ikafika wakati walipozidi kunungunika, kiongozi sasa wa hilo kanisa Musa na Haruni wakakusanya watu, wakainama, wakaanza kumwabudu Mungu, wakamlilia Mungu. Wakati wanamlilia Mungu, ndiyo Kalebu na Yoshua wanasimama wanasema twendeni tukamiliki. Bwana asifiwe. Sisi si ndio tulienda? Hao wanaosema hatuwezi ni wao. Twendeni tukubaliane na matokeo. Mungu amesema twende, twende, hakuna kuishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wakatia watu moyo, watu wakaona kumbe inawezekana. Wengine wakajiunga na lile kundi la wavunja moyo, wakasema hamna hata hicho hiyo, utaona we kama unataka kufa na watoto wako nenda sasa ukafe. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kama walivyosema masikioni pangu, kama walivyonena masikioni pangu, ndivyo nitakavyowatendea. Kwa hiyo wale walioamini ya kwamba hili linawezekana, liliwezekana. Wale walioona ya kwamba haiwezekani, kuna watu wanaokula watu, waliishia njiani, hawakufika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba haipo sababu yoyote, hakuna jambo lolote la kukufanya wewe ukaishia njiani. Jambo ulilolianzisha jema la Mungu lazima ukutane na upinzani. Hakuna jambo la Mungu lisilo na upinzani. Unasikia? Hakuna mteremko. Utafanya, utakutana na changamoto ya kukukimbiza. Lakini kwa watu wenye mtazamo, wanaomtazama Mungu, hawaangalii mazingira na changamoto, bado katika changamoto hizo wanasema hapana, Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, imeandikwa ya kwamba hata katikati ya gharika bado gharika haitatugarikisha. Mungu yuko pamoja nasi. Hata katikati ya moto bado Mungu yuko pamoja nasi. Unakuta mtu anasimama, anaendelea, changamoto zinampisha. Mwisho wa siku anasema eh. Na ukishavuka upande wa pili unaanza kuona mserereko, unaanza kuona vinono. Lakini ukishindwa unaishia jangwani, haufiki kwenye Kanani yako. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Kazi hii ya Mungu inayofanyika mahali hapa ni kazi ambayo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nia yake tangu mwanzoni kuanzishwa ni nia ya Mungu. Yaani ni jambo ambalo watu wanatembea kwenye reli ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto ambazo mnakutana nazo sio kwamba zimeanza leo. Yaani zinaachana tu. Mwanzoni zilikuwepo za hivi, zinaisha, Mungu anafungua mlango, kunatokea changamoto nyingine inaisha, Mungu anafungua mlango, hivyo mpaka tunaingia Kanani kwetu. Haleluya. Kwa hiyo hii kazi, asitokee shetani, asitokee mtu, asitokee nani wa kudhoofisha, wa kupinga, wa kufanya chochote na wewe ukakubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Simama upande wa watu wanaoona mbele kuendelea na kazi ya Mungu. Utaona milango inafunguka. Yale unayoona kama magumu utaona yanapisha njia. Wala huhitaji kupigana. Unajua sisi huwa hatupigani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa na mtazamo fulani, yani nasema mara nyingi kanisani watu wanatumia muda mwingi sana wa kumsema shetani na mabaya na majaribu. Unakuta mtu anasema yani leo Ninaenda kummaliza kabisa kwenye maombi adui. Ninakufunga, ninakupiga kuanzia sasa, wewe si kitu. Anapiga, anakanyaga, ananyonga, anafanya hivi, alafu baadaye kesho tena unakuta hata uliyekuwa unamnyonga yupo tu. Hivi tangu tumemuua shetani alishakufa? Shetani leo ni mwisho wako na kuwa alishakufa. Lakini badala yake tunatakiwa tuwe na muda mwingi wa kutulia na kuusema ukuu wa Mungu. Unasikia? Mungu hakuna kama. Yaani unakuta mtu huko kwenye changamoto lakini hauisemi hata changamoto. Hakuna kama wewe Bwana. Ninakuadhimisha kwa sababu Mungu wewe ni mkuu kuliko vitu vyote. Wewe ni wa thamani kwangu. Mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako. Bwana hakuna kama. Yaani ukakuta mtu anamuadhimisha Mungu, zile changamoto zenyewe zinapisha njia. Sio kwamba zinapisha kwa sababu umekuja kuzipiga. Tunaelewana eh? Sio zinapisha kwa sababu umesema leo shetani leo utakiona cha mtema kuni. Hakuna. Utampiga na bado kesho litaibuka lingine tu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya kumtegemea Mungu, ama njia tunazoweza kuzifanya katika kumtegemea Mungu. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukamtegemea Mungu? Tunaposema kumtegemea Mungu ni kutokuahirisha kufikia malengo uliojiwekea. Sasa ni namna gani tunaweza tukamtegemea Mungu? Jambo la kwanza, mtazame Yesu na ukuu wake. Mtazame Mungu na ukuu wake. Hilo ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa wakati wako utasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Lakini pia kwa wakati wako utasoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Na sasa tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, 17 mstari wa 45 hadi 46. Kwenye hicho kitabu cha Yohana ambacho utakwenda kusoma nyumbani, neno la Mungu linasema kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila atakayemwangalia, atakayemtazama aokolewe. Unajua kuna kipindi kwenye safari ya ili kanisa la jangwani walifika wakati wakaanza kumnung'unikia mchungaji wao. Wakaanza kuwa na mtazamo tofauti na mchungaji. Na ukiona umeanza kuwa na mtazamo tofauti na mchungaji na kupingana na uongozi wa kanisa, uko kwenye danger zone, kwenye eneo la hatari. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Ni kitu cha kuchunga kuliko vitu vingine. Yaani ukitaka kutengeneza na Mungu na mambo yako yanyooke na mambo yaende vizuri, tengeneza mahusiano mema na mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kubaliana na maono anayoleta. Tunasema ndiye Musa Mungu aliyemuinua Kwa kanisa. Sasa hapa tuna Musa huyu hapa, Mchungaji Mariki. Ukija kule kwangu kuna Musa, mimi hapa. Huwa ninawaambia ukichengana na mimi katafute mlango mwingine, kwa sababu ukikaa hapa unapoteza muda. Bwana asifiwe. Yaani ukiona tumechengana tu, maono yangu yanaenda hivyo, unasema hivi, wewe utapotea tu. Kuna kipindi fulani nilianzisha maono ya ujenzi wa chekechea, shule ya watoto. Akaibuka mtu mmoja akasema, mchungaji amepoteza maono kabisa. Yaani tulitaki watu nunue, sisi ni wainjilisti, hatuna vyombo vya kutosha. Tulitaka tununue mavyombo kabisa tuwe tunafanya mikutano sije. Nikamwambia tulia. Tulia, kaa kwa kutulia. Wewe kama unaona uinjilisti umefurukuta na una maono ya uinjilisti, nunua kahubiri, hauzuiliwi. Tufanye kwanza hiki. Kama kuna vyombo vitakuja baadaye. Bwana asifiwe sana. Akawepo, lakini akawa anafurukuta furukuta hivyo, akahama. Lakini maisha yake yalienda yanaharibika, yanaharibika, yanaharibika mpaka sijui aliishia wapi. Kwa hiyo usichengane na mchungaji wako. Haleluya. Sasa neno hilo linasema Musa alimuinua yule nyoka wa shaba jangwani. Wakati huo Musa alikuwa akinungunikiwa na Waisraeli, alafu Mungu akaruhusu matatizo yakatokea, shida zikatokea, kukatokea nyoka wa moto waliokuwa wakiuma watu wanakufa. Musa alipomlilia Mungu akamwambia, inua nyoka wa shaba, kila atakayemwangalia atafanyaje? Ataishi. Sasa hapa neno la Mungu linasema kama alivyoinuliwa nyoka wa shaba na Musa jangwani, leo hii Mungu ametuinulia Yesu Kristo. Haleluya. Ili kila atakayemwamini aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zinazotaka kukuvunja moyo, zinazotaka kukukatisha tamaa, rudi kumtazama Yesu. Anasemaje? Anasema uvunjike moyo. Rudi kuliangalia neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni wakati tu Mungu anakupitisha kwenye mazingira hayo ili utengeneze ushuhuda. Saa nyingine kuna watu wanapita kwenye changamoto, sio kwamba Mungu anapendaga tuteseke. Saa nyingine anakupa jambo la kuja kusaidia wengine. Jaribu unalopitia pengine Mungu amekupitisha ili ukija kutoka kwenye hilo jaribu uwe mwalimu mzuri wa kuwafundisha wale ambao na wao wanapita kwenye changamoto ya hivyo. Kwenye hiyo Filipi anasema ya kwamba Mungu amemkirimia Yesu jina lipitalo majina yote. Haleluya. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na hata chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Yesu Bwana, popote unaweza ukapita. Unasikia? Kuna watu wanaogopa mazingira fulani, unaweza ukakuta kule kwetu nilikotokea huku mjini, nafikiria vipo hivyo. Unakuta kwenye njia panda kumevunjwa nazi. Watu wamevunja nazi au yai. Unakuta mlokole anafika, anapita mbali, anaogopa hapo kuna matambiko yamefanyika hapo. Anabadilisha na njia. Mimi siwezi nikaogopa vitu vya namna. Mtu wa Mungu ukiwa na Yesu huhitaji kuogopa vitu vya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumepewa jina ambalo lina mamlaka ya vitu vyote? Yaani aliona avifunge kwenye kifurushi tu kimoja ya kwamba vitu vyote vilivyoko mbinguni, kwa sababu kusema kimoja kimoja, wachawi, mapepo, sijui nini, aliona vitabu havitoshi. Kwa hiyo akasema vyote vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko chini ya nchi, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa hiyo mimi nikiwa na Yesu sihitaji kuogopa kitu chochote. Unakuta mtu anahama eti, huu mtaa una wachawi. Una wachawi?
Umewaona wewe wachawi? Usiku kucha niliwahi kuishi sehemu fulani na mtu mmoja anakemea usiku kucha. Nikamwambia rafiki, wewe unapumzika basi tuwe tunalala na sisi. Nimeshakuona wewe mchawi, wewe moto moto moto, nimeshakuwa wewe bwana unatupigia kelele. Uoga tu. Yaani hivi mvua zinavyonyesha namna hii, popo wanahama kwenye machaka humo, wanakuja kutafuta hifadhi kwenye nyumba. Kwa hiyo popo anaweza akapita cho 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 cho. Wewe ukajua ehe, wachawi wameshaniijia. Toka, nimekuona, damu ya Yesu nakumwagia damu ya Yesu unaimwagia popo. Unajua Mungu anaangaliaga saa nyingine huko mbinguni, anafungua ukurasa fulani wa kuangalia tu kwamba ngoja nitabasamu leo. Anafungua, anaangalia, anasema kweli nina wanajeshi huku duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu yenye imani, yenye mtazamo wa kiroho anaweza akasikia hivyo akasema, Mungu, naona leo umeongeza ulinzi wa malaika. Bwana, leo umeongeza ulinzi wa malaika. Nasikia malaika wameongezeka. Akavuta na shuka yake akalala. Hata kama alikuwa ni mchawi kweli, anarudi anasema kwa kweli pale kuna moto mwingine. Yaani pale kuna moto mwingine. Haleluya. Kwa hiyo hapo kwenye kitabu hicho cha Filipi anasema ya kwamba Mungu amemkirimia jina lipitalo majina yote. Sasa huyo aliyekirimiwa majina yapitayo majina yote, na kwa jina lake vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi goti lipigwe, anaishi ndani mwangu. Sasa ninaogopa nini? Kuna kitu cha kuniogopesha? Mwambie mwenzako usikate tamaa. Una Yesu mkubwa mno kuliko hicho unachopitia. Bwana asifiwe sana. Kwenye hicho kitabu cha Samueli maandiko yanasema hivi. Samueli wa kwanza, nisome sura ya 17 mstari wa 45 na wa 46. Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unaniijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyewatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima ijue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio tunasema njia ya kuweza kupitia ili usikate tamaa, mtazame Yesu na ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuta wanajeshi ambao wamesomea mambo ya kivita, ni wazoefu, wamekaa mapangoni kwa siku 40. Unasikia? Na kinachowaogopesha ni jamaa moja tu linaitwa Goliath, linasimama, linakuja ng'ambo ya pili, linasimama likubwa, linawatukana, linawadharau, linaongea maneno ya kashfa, linaongea linavyotaka, alafu linarudi linasema atokee mbweha mmoja huko nije nikuonyeshe nitakavyomgaragaza hapa. Wakina Eliabu wakiangalia wanasema ye. Wanarudi kwenye mapango kwamba turudi kwanza tukajipange tena upya. Wakija ninaona wamekuja na, anakuja na sura nyingine anasema mmefika Linapiga mkwara wana, linawatukana, likitosha linarudi siku 40. Lakini Daudi akaja ana mtazamo Tofauti. Yeye akaangalia, hivi huyu mtu anamtukana Mungu kabisa. Huyu ambaye aligawa bahari ya Shamu, huyu ambaye alilisha watu mana jangwani, chakula hakipo akatoa chakula, mahali ambapo hapakuwa na maji pakawa na maji. Leo jamaa huyu tu anakuja kumtukana Mungu. Yaani hakujiangalia kwa sababu yeye hakuwa na experience yoyote ya vita. Sawa? Yaani ametoka kuchunga kondoo. Umri wake ni mdogo. Lakini akaangalia ukuu wa Mungu. Unasikia? Akasema hapana, haiwezekani. Mungu hawezi kudharauliwa kiasi hiki. Kuna wakati unafanya kazi ya Mungu alafu kunatokea vitu vya kufedhehesha, vya kufanya nini. Simama kwenye kitu unachoona ni dhaifu, hata kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Unaweza ukaja kanisani unakuta pachafu, kulikuja sijui ni kumbi kumbi au kuna wadudu, kuna buibui. Wewe unakaa unaona tu, ai jamani, hawa wadudu wamepamba humu. Ai si hapa pendezi. Sijui na umetulia tu. Unasikia? Akija mgeni anashangaa, hili kanisa halinaga hata viongozi, mbona pachafu? Mbona hapa pamekaa hivi? Unasikia, naona kuna watu wanaangalia mazingira, sisemei hapa. Tuko kwenye somo. Bwana asifiwe sana. Alafu umetulia tu, umekaa. Yani kwa upande wako hilo nalo ni Goliati ambalo limesimama na linafanya vitu na linatukana na nini, na wewe umetulia umeangalia kama wale wanajeshi wa Israeli. Lakini unaweza ukachukua hatua ukasema haiwezekani Bwana, kwenye nyumba ya Mungu pakawa hivi. Ukaonana na mchungaji, mchungaji, hiki kitu nataka nifanye hapa 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia haina shida mwanangu, fanya. Ukaja ukafanya, mambo yakakaa vizuri, ukaja ukasema yeye safi, mambo yanaenda vizuri. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Haleluya. Sio unafanya ili uje utangazwe Jumapili. I say Juma, unaona hii kazi hapo ni mzee fulani amefanya, ndio unasema hey, sawa kabisa. Ule moyo wa Daudi hakuwa ana mpango wa kufanya ili wamuone. Alikuwa amechukizwa na matukano ya yule Mfilisti alivyokuwa anatukana Mungu na majeshi yake. Hakukuwepo na jambo lingine. Sawa? Hizo sifa za kuja kusifiwa na nini zilikuja baadaye. Na zisingekuja, nafikiri alikuwa ameshatosha kushukuru kwamba Mungu ameonekana kuondoa ile aibu kanisani. Bwana asifiwe. Akatokea huyu jamaa mbele ya taifa la Israeli, tena la wanajeshi wa Israeli, akatukana. Daudi akatokea akasema, alikuwa ameenda kusalimia ndugu zake. Na huyu ni nani anayetukana majeshi ya Mungu wa Israeli? Kwa nini anafanya hivi? Akaenda kuuliza ndugu, akanyamaza, usituletee balaa huku. Nafikiri kama alikuwa hajajificha anaonekana, na wao wamejificha, walikuwa wanamvuta shati, wanamrudisha nyuma, rudi huku wewe unataka kutuletea balaa huku. Akajichomoa akili akasema hapana, kwa nini atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Hiyo ndio ilikuwa sababu. Wanamwambia bwana, huyu mtu ana uwezo wa kivita, wewe dogo tunakujua ni msumbufu, unataka tu kutuletea msiba. Akasema hapana. Bwana asifiwe. Akaenda kwa Sauli mwenyewe akamwambia hivi, huyu mtu kwa nini kero iko hapa? Atafanyiwa nini mtu wa hivyo? Akamwambia wewe bwana uwezi. Akasema ninaweza. Mimi nilikuwa nikichunga. Ikabidi atumie ushuhuda wake ili aeleweke, mpaka alibidi atumie nini? Ushuhuda wa kuelezea ukuu wa Mungu. Anasema unaifahamu dubu vizuri yeye. Dubu si unaifahamu, si unaona na mimi nilivyo kajamaa kadogo hivi. Lakini kuna kipindi dubu ilikuja inataka kuvamia kundi, nikaipiga nikaiua. Na simba unaijua simba wewe si unaifahamu ilivyo na nguvu Mimi sasa unavyonidharau hivi, kuna siku ilikuja simba nikaikamata hivi nikaichana. Kwa hiyo Mungu aliyemo ndani mwangu ni mkuu, na hata huyu Mfilisti huyu Mungu atamtia mikononi mwangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo changamoto ile hakujiangalia yeye alivyo, uzoefu alionao, Aliangalia changamoto hiyo, akaiangalia na ukuu wa Mungu, akaona ni jambo linawezekana. Akaenda akamwambia, wewe unanijia kwa fimbo, unanijia kwa fumo, unanijia kwa 1 2 3, lakini mimi usione nimebeba jiwe. Anamwambia unanijia na fimbo, mimi nimekuwa mbwa. Matukano ya Goliathi. Akamwambia usifikiri ni fimbo. Hii fimbo ni ushahidi tu. Mimi ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliyewatukana. Na sio ninakuja kujaribu kupigana na wewe leo hii, sio kesho, leo. Mizoga ya majeshi ya Wafilisti itakuwa chakula cha ndege, na wewe kichwa chako nitakuwa nimeshakiondoa leo. Yule jamaa anajiuliza, hivi udogo amechanganyikiwa au vipi? Wakati anaongea sio kwamba amesimama anamtishia ili akimbie Goliathi akimbie. Kuna wengine kwenye jaribu anaogopa, anasoma upepo kwanza, ngoja nione upepo unaendaje. Yeye akasema, yani mimi sikuijii kwa sababu unaona nina fimbo, nina jiwe, ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliyewatukana. Wakati anaongea hivyo na jiwe likatumwa. Kuna watu wanasemaga ni jiwe la mwinjilisti. Utakuja na andiko uje unithibitishie lilikuwa ni jiwe la mwinjilisti. Sasa sielewi. Mawe matano, unajua kuna huduma ya mwalimu, kuna huduma ya mwinjilisti, kuna sasa hilo ni la mwinjilisti. Ni wewe unajua hivyo. Biblia inaniambia jiwe. Na ni namna gani lilienda likamuua hatujui, ila tunajua lilipenya kwenye utosi likafanyaje? Likapiga. Ni kwa uwezo, yani unaambiwa kwa namna ambavyo Goliathi alikuwa amevaa zile kinga. Kibinadamu ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani jiwe kupita limpige afe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni nguvu ya Mungu, mimi naweza nikasema hilo jiwe lilikuwa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ikapenya, jamaa akapigika, akaanguka chini, Goliathi akaanguka chini, Daudi akakata kichwa. Wale wananzengo waliokuwa wamekaa kule kwenye mashimo ndio ameanguka, Wakaanza kwenda kushangilia. Waliokuwa wanamwambia rudi nyumbani ukachunge kondoo, wakaanza kumsifu tena. Ukishashinda, hata wale waliokuwa wanakucheka wanakuja kukutia moyo. Unasikia? Kuna kipindi Yesu alikuwa anapita, kipofu mmoja Bartimayo akawa kando kando ya njia, akasikia Yesu anapita, alafu moyoni mwake akajenga imani, leo mpaka nimuone Yesu. Akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi uko wapi? Yesu niko huku, unihurumie. Wakawa wanamwambia usitupigie kelele, nyamaza. Wanamzuia, wanamkatalia. Yeye hakusubiri kukataliwa, hakukata tamaa, anapiga kelele, Yesu uko wapi? Nyamaza wewe, mbona unatupigia kelele bwana? Hakusikii. Yesu akasema, muiteni muambie aje. Hao wao wakaenda wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Kwa hiyo wanadamu wanaweza wakainuka, wakakupinga, wakakupiga, wakafanya hivi. Usikate tamaa kwa sababu ya hao wanaokupinga. Kuna siku watakutia moyo, wakuambia Mungu wako ni mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi aliangalia ukuu wa Mungu, alimwangalia Mungu pamoja na ukuu wake. Na wewe kwenye changamoto yoyote unayoipitia, muangalie Mungu, angalia ukuu wake. Jambo la pili, yajue mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Mtu mmoja atusomee kwenye kitabu cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi mlango ule wa 143 mstari wa 10. Kuna mtu ameshafika?
Nifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unifunze kuyatenda mapenzi yako. Na ndio hiki nilichokuwa nasema kanisani, mara nyingi unakuta watu tunaomba vitu vingi ambavyo saa nyingine sio wajibu wetu kuvitenda. Unasikia? Lakini kuna vitu vya kumuomba Mungu. Mungu, naomba nifundishe kuyajua mapenzi yako. Mungu, naomba dumisha uhusiano wako kwangu. Mungu, ninaomba niwezeshe katika hiki. Na yaani ukakuta mtu anatulia mbele za Mungu, anaongea vitu vyenye mashiko, vyenye hoja. Unasikia? Sasa mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Yaani ukiyajua mapenzi ya Mungu, ukadumu kwenye mapenzi ya Mungu, utaona Mungu anafungua milango, vitu vinaondoka, kwa sababu uko kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kitabu cha Luka sura ile ya 6, Biblia inasema hivi. Luka sura ya 6, Luka sura ya 6, Biblia inasema mstari wa 47, nitasoma hadi wa 49. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. Hapo kuna process. Ngoja kwanza, weka kanukta hivi kidogo. Unasikia? Kwenye yako kakipengele hapo kuna kamchakato ambako anasema kila mtu ajaye kwangu. Kuna watu wamekuja kwa Yesu kama mimi na wewe tulivyokuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, tumekuja kwa nani? Kwa Yesu. Lakini jambo la pili linalofuata hapo anasema na kusikia maneno yangu. Hicho nacho ni kipengele. Unasikia? Hauishii tu kuja. Kuna watu wanakujaga kanisani wala hawana habari na neno. Wakati wa neno anasinzia. Hana habari na nini? Na neno. Ana mpango tu kwamba ikiitwa sasa ni sifa, aje arukeruke. Sio kuruka, kucheza, kusifu. Nisije nikakukwaza. Mimi kanisani kwangu kuna, ninaposema kanisani kwangu usinitafsiri vibaya. Mimi sina kanisa, mwenye kanisa ni Yesu. Lakini kwa kuwa ndio ninasimamia naweza nikatumia lugha hiyo, lakini mmiliki wa kanisa ni Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja kipindi fulani, yani akija kanisani mpaka inabidi mashemasi wamtulize kwa sababu atasimama pale mlangoni kucheza. Unajua kucheza? Nyie hamchezaji, ataruka. Ataruka. Yaani hata anakuja mtu kanisani hivi inabidi sasa achengane naye kwamba sasa anaenda hivi, ngoja nichenge niingie hivi. Na kanisa ni kubwa, sio dogo, ni pana kama hili linaweza likawa mara mbili. Lakini ataruka, atacheza, ukifika wakati wa neno anabeba hata mtoto wa mtu anaenda kukaa naye nje. Nikawaambia marufuku kuwa mnagawa watoto. Wewe umezaa ili uje ubebewe kanisani. Ukija na mtoto wako kaa naye hivyo hivyo. Akikulilia nyanyuka taratibu kamtulize. Sio wawepo wakuja kuwabebea Jumapili. Akikaa kanisani wakati wa neno atainama. Yaani hata kama sio kusinzia utajua tu huyu hasinzii, lakini hataki kusikia kile kinachosemwa. Lakini maisha yake sasa ni ya ovyo. Unajua ovyo ni mshirikina. Yaani unajua kuna mshirika na mshirikina. Sasa yule alikuwa kwenye kundi la ushirika limetoka ameenda kwenye kundi la ushirikina. Kwa hiyo yule alikuwa ameenda kwenye kundi la ushirikina. Sio ushirikina kwa sababu anaruka na ungo, yaani ni mshirikina. Uelewe tu hivyo. Sasa hapa neno la Mungu linasema watu wale wanaokuja kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. Bwana asifiwe. Yesu anasema nitakuonyesha mfano wake. Anasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa kuwa imejengwa vizuri. Ni namna gani imejengwa? Ni kwa namna ambavyo amekuja kwa Yesu ambaye ndiye msingi, amejifunza neno la Mungu, mafundisho yanayofundishwa kanisani, alafu anayaishi. Unasikia? Akafananishwa na mtu aliyejenga vizuri kwenye nyumba, kwenye mwamba vizuri, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, lakini haikutikisika kwa sababu ilijengwa vizuri. Lakini wale sasa, kama huyo niliyesema alikuwa ni mshirikina, anasema lakini yule asikiae ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ya nyumba ile yakawa makubwa. Haleluya. Kule nyuma mnanisikiliza vizuri? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yajue mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Usiishie kuyajua. Unasikia? Kuna watu kanisani unakuta anakuambia, mimi nimeokoka na miaka 20 tangu nimeokoka. Lakini maisha anayoishi sio ya kile ambacho kilipaswa kionekane kwenye maisha yake. Sawa? Sisi ndio wakongwe hapa kwenye hili kanisa. Sisi, hey. Mimi nimehubiriwa na muasisi wa hapa. Alafu maisha anayoishi ndio yanamwaibisha kabisa na yule muasisi. Mimi nilishawaambia, yani wewe ukiwa ni mshirika wangu kanisani, ni mshirika, ishi maisha ambayo yatanifanya nitembee basi hata kwa ujasiri huko mitaani. Sio unapita mahali unasema, Bwana asifiwe mpendwa. Na, ndiye mchungaji wake. Yesu anasema ya kwamba wale ambao wanakuja na hawayasikii na wanayasikia maneno yanayohubiriwa lakini hawayatendi, ni kama aliyechimba kwenye nini? Aliyejenga kwenye mchanga, mafuriko yalipokuja, mvua ziliponyesha, ile nyumba ikaanguka na anguko lake likawa kubwa. Ndio watu unakuta wako kanisani. Kama leo nimekuja, nikija baada ya mwaka tena unakuta kuna mwingine alikuwepo lakini ni mpagani mzuri tu, alishatoka kanisani. Hatuombi hivyo wala sitabiri kwa jina la Yesu isitokee. Lakini usiwe asiyeyatenda maneno ya Mungu. Haleluya. Kuwa kwenye fungu la huyu ambaye ametolewa mfano mzuri, anakuja, anasikia, anayatenda. Yatende mapenzi ya Mungu. Na jambo la tatu na la mwisho, jifunze kutokana na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikate tamaa, jifunze kutokana na ushuhuda. Tumeona mtumishi wa Mungu Daudi wakati anavunjwa moyo mpaka na mfalme mwenyewe anamwambia ya kwamba dogo, huwezi kupigana na huyu Mfilisti. Unasikia? Aliona sasa cha kuja kunitoa ili nikubalike, nieleweke, niondoe aibu hii ya taifa. Ni ushuhuda ambao Mungu alishautenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata sisi wapendwa, kuna vitu Mungu anatutendea, na ndio maana mara nyingi Mungu hatutendei, kwa sababu sio watu tunaotumia ushuhuda wetu kuinua hata wengine. Unasikia? Unaweza ukakutana na mtu ana shida fulani, alafu Mungu alishawahi kukusaidia kwenye shida hiyo. He, mapole. Mapole. Eti ndio unyenyekevu. Pole. Badala ya kumtia moyo unamwambia mpendwa, haya maisha unayopitia ni kama maisha ambayo nilishapitia. Unasikia? Kuna wakati Nilipita kwenye wakati mgumu, nikawa naishi maisha ya hivi, nikawa nakula mchicha wa kuchuma tu kwenye nyumba za watu. Yaani maisha yangu yakawa ya kuotoleza, lakini sikumwacha Yesu. Niliendelea kumtumaini Mungu, lakini Mungu alinisaidia. Na wewe hali hii unayoipitia mpendwa ni mapito tu, hebu kazana, endelea kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukatumia ushuhuda wa vitu ambavyo Mungu alishatenda kwenye maisha yako kuinua wengine ambao wanapita kwenye hiyo challenge. Lakini unakuta sisi pole, nitakuombea, na uendi kuomba. Nitakuombea na kuambia tuombe sasa hivi. Si umeniambia nitakuombea bwana, tuombe tu mtumishi sasa hivi. Alafu wewe utaenda kumalizia huko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Usije ukaniambia utaniombea alafu kumbe hata alipo. Kwa hiyo jifunze kutokana na ushuhuda. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, Biblia inasema Waebrania mlango ule wa 3, nitasoma ule mstari wa 5 tu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtu awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Alikuwa ni mtu mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu ili aweze kuwa ushuhuda utakaokuwa unanenwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jifunze kutokana na ushuhuda wa watu. Kuna watu ambao pengine changamoto ambayo imekufikisha mahali ambapo unataka kukata tamaa, unaanza kuangalia, lakini mbona kuna watu walishashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano mzuri sana kwenye Biblia kuliko mifano yote ambayo huwa napenda kuitumia, mfano mzuri, kielelezo kizuri ni Yesu. Haleluya. Kuna watu wanatumia mifano ya watumishi, utasema mimi bwana, mimi ni Mungu wa Elia. Yaani Elia ni hivi na hivi na hivi. Sawa kutumia mifano hiyo, lakini Elia tujifunze kwake, lakini kuna vitu vingine tunavikosa tunakuja kuvipata kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata makanisani humu kuna watu unakuta ni watumishi wa Mungu, wanafanya kazi ya Mungu na nini, unaona kama hawakutani na changamoto, wewe unakutana na changamoto, unamwambia mtumishi, vipi wewe mbona unapasua tu? Haleluya. Hebu nipe siri ya urembo. Mambo yanakuwaje? Mbona wewe sisi wengine huku hivi na hivi? Kama ni mtumishi wa Mungu kweli na hana kinyongo, atakujenga. Atakwambia hapo, mimi bwana ni 1 2 3, na wewe kazana, fanya hivi, fanya hivi, utatoboa. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasema ya kwamba Musa alikuwa ni mfano kwenye nyumba ya Mungu kwa taifa la Israeli, kuwa kielelezo. Sawa? Maisha ya mfano ambayo watu watakuona watajifunza. Unajua sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe ushuhuda hata kwa watu wasioamini. Ukisema nimeokoka, watu huko nje wanaanza ngoja tuone kama ataweza. Sasa wakiona unaweza, unaanza kuwa ushuhuda. Kumbe inawezekanaga kuokoka bwana. Fulani tunamfahamu alikuwaga hivi, imekuwa 1 2 3, kumbe inawezekanaga. Hata kama hawakuambii unashangaa kuna siku mtu anakuja kanisani, kumbe ni kwa sababu ya ushuhuda wako mwema. Lakini ukiwa na ushuhuda wa ovyo, unaweza ukashangaa kuna watu wengine hata walikuwa wanataka kuokoka wanashindwa. Walikuwa wametiwa moyo wa bwana kwa kweli Yesu anaweza, mwisho wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu hujasimamia ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 11, nitasoma mstari huo na tutamalizia ujumbe wetu hapo. Biblia inasema Ufunuo 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Ngoja nianze mstari wa 10. Kama ulikuwa umeandika basi samahani kidogo. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshinda shetani, tunashinda majaribu pale ambapo tunasimama na ushuhuda wa Kristo. Haleluya. Maisha yetu yanamreflect, yanamuangaza Yesu. Hata kama ni kwenye changamoto, mtu anakukuta na shida, alafu wewe unakuwa kama ndiye huna shida, unamtia moyo. Sawa? Kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye hii wiki tu. Hii wiki alikuwa mgonjwa na akawa amekuja kwangu, nikamwombea, akawa na mapepo yakatoka, lakini akawa na madhaifu mengine ya kiafya, akawa amepona, mapepo yakatoka, lakini ile namna ambavyo anakaa, nikamwambia hii staili hii lazima pepo zitakuwa zinarudi tu. Hii staili ya namna unakuja kanisani umejigubika tu likanga kama mgonjwa hivi, tunaimba wewe umekaa kwenye kiti tu umekaa hivi. Jamani, cheza kwa Yesu. Ameshapona. Yani vipi unaendeleaje? Aliletwa amebebwa. Unasikia? Amebebelewa hivi kwenye bodaboda, ameshikiliwa, ameletwa, kemea pepo zikatoka. Alafu sasa unakuja kanisani tena wewe mwenyewe tu unatembea kanisani. Ukishafika kwenye nyumba ya ibada, Nikamwambia kwa staili hii pepo zitakuwa zinarudi. Sasa anza kuchukua tu. Yaani ukifika humu kanisani huwa tuna kipindi asubuhi cha maombi saa 11. Nikamwambia sasa kwa wakati huo aliokuwa hapo kwangu ile asubuhi tunamwambia twende. Kamwambia sasa twende. Akifika kwenye kanisani kule anatafuta kiti cha nyuma kule anakaa, watu wanaomba, yeye ametulia tu. Nikamwambia hii staili hii utasota sana. Nikamwambia hebu anza kufanya na wewe kuomba. Hata kama hujui kuomba, anza kusema Yesu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Yesu wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu wewe ni mwema. Wewe omba tu hivyo. Akanyanyuka, usiwe unajitanda hivyo sasa likitenge. Bwana asifiwe. Akafanya hivyo, yani ni muda mfupi sana, yani ndani ya hii wiki tu, lakini alikaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani mzima amerudi yuko vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunamshinda shetani kwa namna ambavyo pia muonekano wetu unavyoonekana kwa nje. Sio una shida, muonekano ndio unatangaza huyu mtu ana shida. Yaani unaweza ukawa una shida, mtu asijue shida yako. Lakini wewe una kashida kadogo tu, yani dunia nzima, yani jamani huyu mtu anaumwa hivyo. Unaonyesha kabisa una shida za kufa. Saa nyingine fika mahali hata kwa watu wasioamini wasijue una shida. Bwana asifiwe. Ukirudi ndani sasa ndio unamwambia Baba, ninaomba nivushe katika hili. Haleluya. Na Mungu atatenda. Naomba tusimame. Na umkumbushe mwenzako usikate tamaa, usijaribu kukata tamaa. Mwambie usijaribu kukata tamaa. Amen.